Ni hivi majuzi tu tuliweza kuona kuwa Shaffie Weru pamoja na DJ Joe Mfalme waliweza kufutwa kazi kule ndani ya Homeboyz Radio. Na mapema hii leo pia kuna story na ambayo imeibuka kumhusu the former Kiss FM presenter Andrew Kibe, na ambayo story yake inalingana na ile ile ya Shaffie Weru pamoja na DJ Joe Mfalme walioweza kuiongelea kule ndani ya Homeboyz Radio. Okay, Andrew Kibe aliweza kupost video fulani na maneno aliyoweza kuyaongea hayana tofauti kubwa na yale ya Shaffie Weru pamoja na DJ Joe Mfalme. Okay, baadaye tukaja kumuona huyu Akothee's daughter ambaye anajulikana kwa jina la Rue Baby. Rue Baby alikuja mtandaoni na akisema, according to Rue Baby, she accused him of being shameless because he insulted that he couldn't spend 2K on a girl without demanding for the cookie. So huyu mtangazaji ama presenter Andrew Kibe aliweza kustate katika video yake akisema kuwa hakuna vile utaweza kumtumia mwanamke fare and then you don't eat the cookie. Okay, Rue Baby aliweza kupost mtandaoni akisema, it's so hard the kind of men we have in the society nowadays. How can you speak so shamelessly? What you are trying to say is if you give me 2K, it guarantees you can even kill me. Honestly, what men need is control and respect for women. What are men suffering from? Okay, na baadaye pia tukaona kuwa mafans ama netizens walianza kureact kwa hiyo post yake Rue Baby aliyoweza kureply video yake Andrew Kibe, na ambayo alikuwa akishame ama akisema kuwa Kenyan women are so cheap, yani kitu ambacho kililingana na ile story ya Shaffie Weru. Hapa tukakuja kuona netizens, kuna jamaa mmoja aliweza kum-DM Rue Baby akisema, says a woman was raised by another woman from the money of 10 men, see your life now. So huyu jamaa alimreply Rue Baby akisema wewe mwenyewe umelelewa na pesa za wanaume 10 from your mother. So huyu alimuinsult AKOTHEE mwenyewe, na sote tunamfahamu AKOTHEE, akija kulifahamu hili ni kitu gani kitaweza kutokea hapo. So kuna mwingine hapa alisema, anajiita The Marcus Jones, anasema Madam Boss gonna pick from there, I love Kenya. So mwingine hapa anasema AKOTHEE is coming for you, anamwambia huyo jamaa ambayo aliweza kum-DM Rue Baby akisema aliweza kulelewa na pesa kutoka kwa wanaume 10. So mwingine hapa alikuja akasema please leave Andrew Kibe live out of this, his chasing clout and no one freaking knows him, a big man with space between the ears. So huyu mwingine alisema kuwa baada ya Andrew Kibe kuweza kusikia story kumhusu Shaffie Weru na DJ Joe Mfalme, akadai ya kuwa Andrew Kibe anajaribu kuchase clout, anatafuta kiki na kujaribu kuleta story yeye pia. So mwingine hapa anaitwa Wambui anasema he should be really ashamed of himself, like a dude, you are a grown ass man trolling with kids over your stupid belief system. This is a law he shouldn't be proud of. Okay, sote tunamjua kuwa AKOTHEE prides herself in being the self-proclaimed president of single mothers. Na most of her children pia wako wana different fathers from different nationalities. Na si kitambo tuliweza kusikia story nyingi kuhusu HIV ambayo ilikuwa inamwandama huyu mwanamke AKOTHEE, na yote aliweza kuyatatua, lakini huenda pia tukamwona AKOTHEE akiweza kuja kumpa backup mtoto wake Rue Baby kulingana na hii story na ambayo huyu jamaa aliweza kum-DM Rue Baby akisema a woman who was raised by another woman from the money of over 10 men, see your life now.